Mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka hujambo, karibu sana. Tuko hapa, lengo ni kuangazia kuelekea mchezo wa hatua ya makundi. Mechi nyingine, wawakilishi pekee wa Tanzania Simba wamesafiri mpaka kule nchini Morocco ambako huko watacheza dhidi ya RS Berkane, mchezo ambao utapigwa Jumapili hii. Itakuwa ni mishale ya saa 4 kamili za usiku kwa saa za nyumbani Tanzania. Kwa hivyo tunataka kuifahamu RS Berkane ni timu ya namna gani na ina wachezaji wa namna gani. Simba inawezaje pia kuwadhibiti RS Berkane ama kupata alama katika ardhi ya ugenini, jambo ambalo limekuwa gumu kwenye soka la Afrika, lakini kwa siku za usoni Simba wamejaribu na wamekuwa wakizipata alama za ardhi ya ugenini. Mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mringo, na hapa nazungumza na mchambuzi bora zaidi barani Afrika, si mwingine ni mtangazaji pia wa soka, mwanahabari kitaaluma huyu Gharib Mzinga. Nazungumza naye mengi kuelekea mechi hii. Gharib Mzinga, tunakwenda kuizungumzia mechi hii. RS Berkane ni timu ambayo kihistoria imeanzishwa miaka 1938, miaka mingi sana, lakini imewachukua miaka 80 kupata taji la kwanza ambalo wamelichukua mwaka 2018. Kwanza tuweze kufahamu, unadhani ni nini ambacho kilichangia wao kuchelewa sana kuanza kuyapata mafanikio?
Kimsingi unajua timu kuanzishwa muda mrefu ni jambo moja na kuwa na mafanikio ni jambo jingine. Zipo timu ambazo zimeanzishwa miaka mingi, yani sampuli ya hiyo ya RS Berkane, na hazikuwa zikicheza kwenye madaraja ya juu, kwa kucheza katika madaraja ya chini kwa muda mrefu wanacheza, inategemea wakati inaanzishwa ilianzishwa kwa dhumuni lipi hasa. Zipo timu ambazo zimeanzishwa kwa makampuni labda ambayo yenyewe dhumuni lao ni kufurahishana tu wenyewe, lakini mwisho wa siku wanajikuta wanapanda kwenye flights, labda anaweza kucheza lile daraja ya kwanza kwa miaka mingi, ikashuka tena karudi chini, wakapoteza mipango ya kucheza, wakakaa miaka 10, wakarudi tena. Mazingira kama hayo yapo. Lakini kwa kesi ya RS Berkane na wenyewe walikuwa hivyo muda mrefu, walikuwa kwenye madaraja ya chini kwa wanacheza huko, lakini turn up kubwa ilikuja miaka hii ya 2014 13 hapa. Baada ya kupanda ligi kuu tukaanza kuona uwekezaji mkubwa ukafanyika na tukaanza kuishuhudia RS Berkane ikianza kuonesha makucha yake, na hususan baada ya kuingia kwa Fouzi Lekjaa ambaye kimsingi ndio president, rais wa shirikisho la soka la Morocco. Huyu ametokea kule kule Berkane. Kwa hiyo akapewa urais wa hii timu kwamba wewe ndio rais wetu wa timu na ndio mwenyekiti pia. Sio kwenye sheria zao haisumbui, sawa? Kwa maana ya rais, kwa mfano hata hapa nyumbani let's say Wallace Karia awe ni rais pia wa Namungo, sawa, awe rais wa klabu nyingine yoyote ile. Ndio kitu ambacho kipo kwa Fouzi Lekjaa ambaye ni miongoni mwa maexpert wakubwa, miongoni mwa viongozi wakubwa wa Afrika, ambaye kimsingi amefanya kazi hadi FIFA Council. Lakini pia Fouzi Lekjaa alikuwa second vice president kipindi cha Omar Omar wakati yuko kwenye hii regime yake ya CAF. Alikuwa second vice president, namba moja alikuwa yule Constant Omari wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa Fouzi Lekjaa baada ya kuingia Berkane ndio tukaanza kuona mabadiliko na mapinduzi makubwa ya soka. Soka la Morocco kwanza lilibadilika, sawa? Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao wamefanya revolution kubwa sana kwenye kuongoza mpira wa Afrika kwenye taifa la Morocco tunamtaja Fouzi Lekjaa kwa maana kwamba uongozi wake tumeishuhudia Morocco ikifanya mambo makubwa, lakini pia RS Berkane, klabu ambayo yeye ndo alipewa urais, ikafanya mambo makubwa sana. Of course sio makubwa kwenye Champions League, ni makubwa kwenye Confederation kwa sababu tangu mwaka 2018 anaingia, wanafanikiwa kucheza finali nakumbuka, sio?
Robo finali
Yes, msimu wa kwanza walikuwa robo finali, wakaenda kucheza finali na Zamalek, ile walipoteza finali ya Zamalek.
na Zamalek.
Finali iliyofuata dhidi ya Pyramid, si ndio?
Yeah.
Wakabeba na Pyramid. Yes, kwa hiyo ni klabu ambayo kwa miaka hivi karibuni upande huu wa shirikisho wamejikatia kipande, na sio kama hawana nguvu ya kushiriki ligi ya mabingwa wakafanya vizuri, ila tunajua dominations ambayo ipo katika taifa la Morocco. Ina Wydad Casablanca, ina Raja Casablanca, klabu ambazo tayari ndo Simba na Yanga, klabu ambazo tayari zimeshakita mizizi, zina nguvu kubwa ya kufanya vizuri na kuchukua ubingwa na kumaliza nafasi ya pili katika ligi. Kwa hiyo RS Berkane na klabu nyingine kama FAR Rabat, labda FUS Rabat, sawa, ni klabu ambazo zenyewe zinapambana at least wapate sports ya kuweza kuwakilisha nchi kwenye Confederation.
Champions League inaonekana kuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo kwa Berkane hii nafasi ambayo wameipata kuwakilisha katika kombe la shirikisho wanatumia vizuri kwa kuchukua ubingwa, kucheza fainali, kucheza robo fainali. Maanake misimu yote hii mitatu ya karibuni hapa wamekuwa hawachezi mbali na zile nafasi za juu katika michuano ya CAF.
Simba anakwenda kukutana na miongoni mwa mabingwa wa kombe hili la shirikisho, kama ambavyo tumegusia kwamba tayari amekwisha wahi kulichukua hili taji na amekuwa na mwendelezo mzuri 2018, 2019 anafika hatua ya fainali, 2020 anakuja kulichukua. Kwa hiyo maana yake ni timu ambayo lengo lake ni kuenda kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Simba wanapaswa kuingia kwa namna gani wanapokutana na timu ambayo lengo lake ni kuchukua ubingwa?
Kwanza nikwambie tu kwa hawa RS Berkane kwenye rank za kombe la shirikisho ndo walikuwa kwenye pot namba 1. Yaani ndo timu yenye rank za juu zaidi RS Berkane, wanafuatia Simba, wanafuata ASEC Mimosas, wa mwisho ni US Gendarmerie. Ratiba zake zote ya michezo sita ambayo Simba yuko nayo kwenye fixture hii ya kombe la shirikisho, mchezo mgumu zaidi ni huu. Kwenye michezo yote sita, huu ndio mchezo mgumu zaidi kwa sababu anacheza na timu ambayo ina rank ya juu, timu ambayo ina kiwango bora kwenye kombe la shirikisho, wana rekodi nzuri katika kombe la shirikisho, wako nyumbani. Sawa? Simba huyu huyu story inabadilika. Simba akiwa Benjamin Mkapa, RS Berkane anakuwa underdog licha kwamba alikuwa na ranki za juu. Simba hapa inakuwa timu nyingine kabisa ambayo anaweza kupata matokeo dhidi ya timu yoyote ile. Sio kama haiwezi kupoteza, ila yes, inakuwa favorite kwenye kupata matokeo. Kwa hiyo RS Berkane wanajua kuwa ili mradi tutop hili kundi, ili mradi tufanye vizuri, huu ni mchezo muhimu kwetu dhidi ya Simba, kwa sababu huyu ndiye timu ambayo inaweza katuharibia tukiwa nyumbani. Hapa ASEC hatoki, hapa Gendarmerie hawakutoka sababu walishafunga. Timu ambayo inaweza kutuharibia shughuli hapa ni Simba. Simba akitufunga hapa Berkane, akitufunga hapa kuna asilimia zaidi ya 50 Simba anaenda kutop ile group. Umeelewa? Kwa sababu ana garantia kuchukua alama 9 Benjamin Mkapa. Ashachukua alama moja tayari ugenini. Berkane hajapata alama hata moja ugenini katika mechi ambayo amecheza. Amecheza mechi moja, sio? Simba tayari ameshapata alama moja. Akichukua alama 3 pale Berkane Municipal, ama akipata walau sare, maanake amekusanya alama moja, si ndio? Maanake inaharibu mipango ya RS Berkane, kwa sababu Berkane wenyewe wanajua kwamba kucheza Benjamin Mkapa ni shughuli kubwa na kuna experience ya watu ambao wako Berkane wanafahamu Benjamin Mkapa ilivyo, yani wameshawahi kucheza hapa, akiwemo Tuisila Kisinda anafahamu, anaweza kuambia tu kwamba wale jamaa kwa pale wanakuwa hivi wanakuwa hivi. Lakini pia kuna Florent Ibenge ambaye ndio kocha wao, na mwenyewe pia anafahamu kwamba ugumu uko pale, sababu alishakuja hapa na AS Vita Club, mambo hayakuwa mazuri pia. Kwa hiyo ana hiyo kumbukumbu, umeelewa? Kwa hiyo anafahamu ugumu ambao unapatikana Benjamin Mkapa kipindi kwa AS Vita Club mambo hayakuwa mazuri, kwa hata sasa hivi anaamini mambo sio mazuri. Kwa hiyo huu ni mchezo ambao Berkane wanatazama kama must win, lazima washinde hapa, wamfunge Simba ili mradi kujihakikishia nafasi nzuri ya kuongoza kundi. Kama ilivyo kwa upande wa Simba, hesabu za Simba msimu huu kupitia afisa mtendaji mkuu wao waliziweka wazi kwamba mpango wao ni kufika nusu fainali. Ili ufike nusu fainali maana yake inabidi utop kundi. Sawa, no. Ili ufike nusu fainali maana yake ufuzu kutoka kwenye hatua ya makundi. Lakini ili ufuzu vizuri na ukutane na timu ambayo at least unaweza ukaifunga kwenye hatua ya robo fainali, maana ukutane na mshindi wa pili kwenye kundi jingine. Ukikutana na kinara wa kundi jingine ni ngumu. Kwa hiyo Simba ili kujihakikishia safari yao inanyoka kwenda nusu fainali ambao wanahitaji, kwa maana ya robo fainali kukutana na timu ambayo wanaweza kuimudu wakaifunga, maana yake inabidi watop ili kundi. Sawa, ili kutop ili kundi, kujihakikishia kwenye mizunguko hii mitatu ya kwanza apate ushindi pale Berkane. Akipata ushindi Berkane anakuwa na uhakika asilimia zaidi ya 50 kwamba anaenda kulitop ili kundi. Kwa hiyo ni mchezo ambao kila upande unatazama kwa maslahi yao, ili mradi kujihakikishia wanafanikiwa kufika hatua ya semi final, kwa maana ya robo finali unaweza kukutana na Mchekea, let's say. Sio guarantee kwamba robo finali lazima umfunge, hapana, ila at least unakutana na timu ambayo ina mazingira tofauti na ile ambayo ingetop kundi katika kundi jingine.
Umegusia uwepo wa baadhi ya watu ambao wako RS Berkane na wanaifahamu Simba. Umemgusia kocha Florent Ibenge, umemgusia Tuisila Kisinda, yuko pia pale Fiston Abdulrazak.
Ambaye alicheza Yanga Afrika. Uwepo wa hawa watu ambao wanaifahamu Simba ambayo asilimia kubwa ya wachezaji wake ambao walishakutana nao bado wapo kwenye kikosi na kuna ongezeko la wachezaji wengine. Nadhani hii inaweza kutengeneza ugumu kwa kiwango gani kwa Simba kuwakabili RS Berkane?
Ugumu upo, ingawaje sio kwenye kiwango hiko ambacho ungeweza kufikiria, kwa sababu huu ni mpira na mambo yanabadilika, na Simba ya msimu huu pia imebadilika kwenye mazingira tofauti, na hata RS Berkane pia imebadilika msimu huu. Sio ile RS Berkane ambayo tunaifahamu misimu iliyopita. Msimu huu kidogo kama hawajakuwa fit. Ukiangalia hata namna ambavyo wanacheza kiuchezaji, magoli ambayo wanaruhusu, kuna changamoto. Lakini hawa wachezaji ambao umewataja na kocha pia wanakuwa msaada kwa maana ya kupeleka ujumbe kwamba ili tushinde Benjamin Mkapa tufanye hivi, au ili tushinde katika mchezo huu tufanye hivi. Yaani ni rahisi tu. Tuisila Kisinda, bahati mbaya Clatous Chota hayupo tena kule, lakini ni rahisi kwa Tuisila Kisinda kuambia kuwa hawa Simba strength yao iko pale, iko pale, iko pale. Wakakaa pamoja Tuisila Kisinda na Florent Ibenge, wakatengeneza chati nzuri ambayo inaweza kawasaidia kwa namna moja au nyingine. Hiyo kwa upande wao ni faida yao. Faida ya Simba kuwa na Clatous Chota Chama ambaye anafahamu siri za kambi sawa, kwa sababu alikuwepo pia katika mchezo wa playoff dhidi ya Ben Guerdane wale wa Tunisia, yes, ambao wanawapiga Chama, alikuwepo kwenye ule mchezo pia. Kwa hiyo anaweza akawaambia bwana, strength ya hawa ni hii, hawa mimi nimecheza nao na wafahamu vizuri, wanafanya hivi, mechi zao wanashinda hivi, wanafanya hivi. Hiyo ni faida mojawapo, na naamini pia pengine ni mojawapo ya sababu za kumbeba Chama kwenda naye kwenye hii trip, pengine mojawapo ya sababu, sawa. Of course sababu kuu ni kufanya naye mazoezi, kwa sababu timu ni ile ile inafanya mazoezi kila sehemu, mbinu ni zile zile kwa ajili ya kwenda kwenye ligi kuu na michezo ya kimataifa. Lakini miongoni mwa sababu nyingine ambazo inawezekana ikawa ni faida kwa Simba ni kuwa naye huyu Chama kuelekea katika huu mchezo. Kama haitoshi, Hanok Inonga Baka Varane, huyu bwana wakati yuko DCMP Motema Pembe Kinshasa, ilikuwa kama sikosei msimu wa mwaka 2018 19 kama sikosei, walikutana kundi moja Berkane na DCMP Motema Pembe. Ilikuwa Berkane, Motema Pembe, kulikuwa kuna wale wa Benini wale Esae na timu moja nimeisahau hapa, lakini walikuwa katika kundi moja. Berkane aliwafunga Motema Pembe mabao 3-0 pale Manispa ya Berkane, walifunga mabao 3-0. Kwa hiyo Varane aliingia, of course aliingia second half hakuanza, lakini ana kitu at least, ana experience na pale kwamba jamani, hapa inakuwa hivi na kwa hivi, hapa tulifungwa sisi mazingira. Of course vitu vingi vimebadilika, lakini kila point katika wakati huu inastahili kuwepo kwa ajili ya kucombine kutengeneza ripoti moja ambayo inaweza kusaidia timu kwa ajili ya kupata matokeo. Kwa hiyo kila unit unajaribu kuingilia, kuangalia. Kitu kingine faida kwa Simba, Simba aliweka kambi Morocco, kama utakuwa unakumbuka mwanzoni mwa kuelekea katika msimu huu waliweka kambi kule. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo walijifunza na inawezekana ikawa faida. Rejea msimu ambao JS Saoura alikutana na Simba, unakumbuka? Ule msimu ilikuwa wote aliweka kambi Uturuki, afu eneo moja. Kwa hiyo walikuwa wanafahamiana, walishasomana tayari tangu kule, ikawa advantage kwenye michezo yao ambayo walicheza huko. JS Saoura akashinda Algeria, Simba akashinda hapa. Maana kila mmoja alitumia advantage ya mwenzie kwenye details. Yani detail, kila detail, of course vitu vimebadilika, lakini detail kwamba hawa tulikutana nao kule kulikuwa na hiki na hiki na hiki. Labda atmosphere, labda timu yao iko vipi, inawezekana ikawa ni advantage. Kwa hiyo kwa Simba kwenye mchezo huu wana advantage kwamba walikaa Morocco, walicheza mechi za kirafiki na timu za Morocco, sawa? Maana kuna kitu, kuna details. Yani details, kila point ambayo mnaona itatusaidia itumieni. Sawa? Kwa hiyo na wao wana details za Morocco na mazingira yake, na sasa hivi Simba wana intelijensia kubwa. Umeona? Wana intelijensia pale ambayo tunaiona iko wazi ni ile ya kuwa na Calvin Mavunga ambaye ni mtaalamu wa kusoma wapinzani, anaandika ripoti RS Berkane wanachezaje katika michezo yao, hiyo ni faida. Na hata Berkane pia wanayo, hiyo sio faida kwa Simba tu. Hata Berkane pia wanayo hiyo intelijensia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuwa na faida. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo huu unauona ni mchezo ambao priority kubwa ni kwa Berkane tu kwa sababu ana home advantage na hapotezagi pale. Ngumu sana kwa anapoteza pale. Hiyo ni advantage kubwa, lakini Simba na yenyewe sio Simba miaka mitatu iliyopita, ni Simba ambayo ina uwezo kumanage kupata matokeo viwanja vya ugenini.
Hata sare wakati mwingine anapata. Kwa hiyo unaona ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao utakuwa na ushindani wa hali yake, na hao ambao na hizo details kutoka pande zote mbili inawezekana zikasaidia kwenye ripoti moja ya kila mmoja kutumia advantage ya kumbiti mwenzake. Nani ambaye atafanyikisha ripoti zake kuwa nzuri zaidi kwenye details ndio anaenda kupata matokeo.
RS Berkane baada ya kushinda jana dhidi ya Rabat ya Siven wamepanda, wamesogea nafasi ya tatu. Na ukijaribu kuangalia kwenye michezo yao 18 ambayo wamecheza, maana yake wameshinda michezo 6, si ndio? Wana sare nyingi kidogo 10 na wamepoteza michezo 4. Ni timu ambayo kwenye upande wa kufunga ukiangalia ina wastani mzuri kidogo, mabao takriban 24 hivi wameshayakwamisha wenyewe wakiruhusu 10 na kitu. Kwa hiyo tafsiri yake ni timu ambayo inafunga na inafungwa na imekuwa ina matokeo ya aina zote. Wamepoteza michezo miwili kwenye ligi kama sawa na Simba kwenye hapa nyumbani, lakini wao wamekuwa na sare nyingi, sare 10, na idadi ya kushinda michezo kidogo imepungua. Maana Simba akishinda michezo 9, wao wameshinda michezo michache tu, michezo 6. Kwa aina ya ligi ya Morocco, ubora wake na ugumu wake, kwa hizi namba ambazo wanazo RS Berkane, nadhani namba ambazo zinaweza kuakisi kile ambacho tutakwenda kukishuhudia kwenye mechi hii.
Of course unatarajia pia, kwa sababu hizo takwimu ambazo umezizungumza Oscar ndio hizo hizo ambazo tunaziona pia hata kwenye Confederation. Ni timu ambayo inafunga sana mabao lakini inaruhusu mabao. Rejea mchezo wao dhidi ya Ben Guerdane wale wa Tunisia wa playoff, walishinda mabao 5-1 na aggregate, si ndio? Maana wamefunga mabao mengi, lakini na wale wapinzani walipata bao. Mchezo wa group stage dhidi ya Gendarmerie wamefunga mabao 5, wao wameruhusu 3, si ndio? Mchezo wa dhidi ya ASEC wameruhusu mabao 3, wao wamefunga 1. Sawa? Maana yake timu yao inaruhusu mabao licha
Hata mechi ambayo wamecheza na Rabat wameshinda 2-1.
Yes, 2-1. Lakini ukiwaangalia safu yao ya ulinzi inaruhusu sana mabao. Hiyo ni weakness ambayo Simba wataitumia. Sawa, kwamba hawa wanafungika. Tukiwapa pressure, of course ili wafunge maana lazima wape pressure. Kama utasema sisi tunakuja kudefend nyuma utawafunga. Ila ili wafunge maana wape pressure. Kwa hiyo Simba wanajua kwa wakiendelea kuwapa pressure maana ni rahisi kuweza kuscore kutokana na safu yao ya ulinzi namna ambavyo inafanya makosa. Wakati huo safu yao ya ushambuliaji ina nguvu kubwa ya kufunga. Ni ngumu kuwazuia RS Berkane wasipate bao. Na of course wana wachezaji wazuri. Unajua Berkane kwenye dirisha hili la usajili wameleta watu. Ushaona watu ambao wana uwezo, wameingia mwezi huu Februari. Watu ambao wana uwezo mbele na tayari wameshafunga magoli. Uangalie yule Maudi Fekak ambaye tayari ameshafunga mabao mawili katika mchezo dhidi ya Gendarmerie. Si ndio? Ambao walikuwa pale. Wana mshambuliaji mwingine pale anaitwa Sharki.
Yes.
Yes, na mwenyewe pia ameshafunga mabao mawili. Alifunga dhidi ya ASEC na amefunga pia dhidi ya Gendarmerie. Maana yake wana mabao mawili mawili katika mechi mbili ambazo wamecheza. Hizo ni input mpya. Ni wachezaji mpya wale, wachezaji wapya ambao wameingia kwenye kikosi na tayari outcome tumeshaiona. Kwa hiyo kuzuia ngome ya ushambuliaji ya Berkane isipate bao ni ngumu, ni homework kubwa sana ambayo Simba anatakiwa kuifanya. Sasa isiwe patapotea, yani patapotea maana yake kwamba tunaweza tukafunga, wanaweza wakatufunga. Umeelewa? Kwa hiyo hebu tuwape pressure tuwafunge. Hebu watupe na wao tunajua wanaweza kutufunga kwa sababu ya ubora ambao wako nao. Mwisho wa siku mkajikuta mnaharibu mipango kwa maana kwamba akaku out score. Wewe unafunga goli moja, yeye akakupiga 4, akakupiga 3, hiyo mbaya. Na tunajua kuwa nguvu yake kubwa akiwa nyumbani. Na tayari timu za Northern Africa zinakufunga magoli mengi wakiwa nyumbani. Kwa hiyo Simba wasiende kuriski kwamba hawa watatufunga sisi tutawafunga. Hapana, lazima waende na mipango thabiti kwamba tukatafute bao bila sisi kutufunga, licha kwamba na rekodi nzuri hawa wakiwa katika ardhi yao ya nyumbani.
Na wameongeza watu kama ambavyo umesema, wana mastreka ambao wana wastani mzuri. Ukimwangalia Shadrack ana yule Mkongo ana mabao 5, jana amefunga pia kwenye ligi kuu. Mtu kama Bakri na yeye pia hayuko mbali kwenye orodha ya wafungaji. Kuwa na mastrika kama hawa ambao wana namba kubwa na wamekuwa na consistency. Na ukijaribu kuitazama safu ya ulinzi ya Simba kwa mfano kwenye ligi ya nyumbani wameruhusu mabao 9 mpaka sasa. Wao safu ya ushambuliaji imefunga mabao 19, wameruhusu 9. Nadhani inaweza kuwa hatari kwa namna gani, na ni system ipi ambayo kama Simba wakienda nayo inaweza kuwa salama na kuwarahisishia kuwazuia mastrika wa kariba hii?
Mimi nafikiri kwenye michezo ambayo imepita nyuma dhidi ya ASEC, dhidi ya Gendarmerie, Nilitoa maoni kwamba Simba wakashambulie tu, na naona wataenda kushambulia, na ndicho ambacho kimetokea, wameshambulia sana. Kwenye mchezo huu sitarajii kama kocha Pablo ataenda kufunguka kushambulia, yani moja kwa moja, yani tunashambulia tu, tunataka kufunga. Hiyo inaweza ikaja wakati mchezo unaendelea. Mchezo unaendelea, unaona wametuzidi hawa, lakini kuna kitu ambacho tunaweza tukakifanya hapa tukapata bao. Ushaona, hiyo inaweza ikaja kwenye mipango, lakini kuanzia kwenye mfumo na style ya kucheza wanaweza wakaingia na mipango ya kuhakikisha kwanza ulinzi namba moja. Yaani eneo la kwanza ni ulinzi, tusiruhusu bao. Ili tusiruhusu bao, maana yake lazima tuwe na namba kubwa ya defenders kwenye style ya kucheza. Sasa namba ya defenders sio maana yake timu ianze na back 6. Number of defenders, timu inaweza kaanza na back 4, lakini ikiwa haina mpira, viungo labda wakashuka chini wa pande zote mbili, wakashuka chini wakaja kuziba haya magap, sio labda mawinga wakashuka chini, mafullback wakaingia ndani. Hiyo ndio style ya kucheza ambayo inawezekana ikawa na faida kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo wanatakiwa kuingia kwa tahadhari, wakiwa wanajua lazima waheshimu Berkane. Iko ni kitu kikubwa sana, wasijidanganye. Berkane wako mbali kwa maana ya hii kombe la shirikisho kwenye hatua hizi, wanajua namna ya kuzicheza. Ukianda rate mpinzani nyakati hii anaweza kukuathiri. Kwa hiyo lazima wengine tahadhari kubwa ya kuona namna gani ambayo Berkane ni first priority katika huu mchezo. Hapa ni first priority, tunamheshimu kwa timu namba 1 uwanjani, sisi timu namba 2. Ukikubali hivyo ni njia mojawapo ya kuhakikisha wanapata matokeo mazuri. Yaani kukubali kwamba huyu mpinzani ananizidi katika huu uwanja. Ndani ya mchezo soka unaendelea, unaweza ukajibu mbinu kutokana na kile unachokiona kwamba hawa sisi tumeheshimu kwenye makaratasi, lakini ndani ya dakika 15 20 kumbe anaweza kufungika, hawana hiyo athari. Ukabadilisha mipango ndani ya uwanja na unaweza ukascore ukapata matokeo sawa. Lakini priority ya kwanza ni kuhakikisha unawaheshimu, nidhamu kubwa. Reaction inaweza ikaja wakati mchezo unaendelea uwanjani. Na huyo umemzungumzia hapa Shadrack Lukombe, of course ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, mchezaji Europe, maanake ana uwezo mkubwa, ana goli moja kwenye kampeni, ana goli moja na ana assist. Sasa huyu ni mchezaji ambaye wa kumchunga zaidi anatokea upande wa kulia. Ni mchezaji wa kumchunga zaidi, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kulazimisha matukio ndani ya uwanja. Pengine tulikuwa tunamzungumzia Mohamed Hussein kwa mchezo uliopita alikutana na Victoria na Adebayo, alafu akafanikiwa kuzuia Victoria na kufunga tu, lakini alikuwa hatari kwenye mchezo. Ametoka dhidi ya Victoria anakuja kukutana dhidi ya Charles ya Shadrack, sawa, Lukombe. Manake Mohamed Hussein anatamani pengine kwa nini raundi hii huyu asende kuinga ile ya Kapombe, mimi nipumzike, sawa, kwa sababu mimi nacheza naye pia ni mgumu. Lakini hata Maud Fekak ambaye anacheza upande wa Shomari, naye namba zake ni nzuri na ni msumbufu, penya sana, umbo lake zuri, kifupi fupi hivi kinasumbua. Kwa hiyo inawezekana ka ma fullback wote wakawa na kazi kubwa sana katika huu mchezo, lakini naamini kuwa wameshathibitisha juu ya ubora wao. Yaani leo Mohamed Hussein na Shomari wala hawakai na stress, tunaenda kucheza na mchezaji yoyote yule wa Afrika. Yaani hawana hiyo stress kwa sababu tayari wameshawazuia wachezaji wengi wazuri na wakafanikiwa kupata matokeo.
Na kwa namna ambavyo tunajaribu kulitazama hili, maana yake Simba wanahitaji kivyovyote, pia wanahitaji kupata alama kule dhidi ya RS Berkane. Kwenye mechi ambayo imepita, Simba kulikuwa na changamoto kidogo ya nidhamu ya kiulinzi, hasa kwenye eneo la defensive midfield ambako alicheza Erasto na Kanuti ambao natural sio eneo lao. Anatajwa kwamba Mkude huenda akaendelea kukosekana kwa sababu hajawa sehemu ya mazoezi ya jana. Hatujui hali ya leo na kesho itakuwaje. Unadhani kama Simba wanahitaji kuwa na nidhamu kubwa ya kiulinzi kuanzia kwenye eneo la kiungo mkabaji kushuka chini na pengine hata ikiwezekana kuanzia kule ambako mpira utakuwa unapotea. Kama wataendelea kumkosa Mkude, wanapaswa kuwa na jambo lipi? Kwa sababu tuliona kosa ambalo Kanuti alilifanya kwenye eneo ambalo hapaswi kufanya kulazimisha kucheza mpira, akang'ang'ana nao watu wakaondoka wakaenda kufunga.
Hiyo inatokea kwenye mpira. Wakati mwingine hata Mkude pia ashawahi kukosea mara kadhaa huko nyuma, sio? Na timu ikaadhibiwa. Lakini of course kumkosa Mkude, kumkosa Tadeo, hii ndio defensive midfielder ya Simba ambao kimsingi ndio wamekuwa na typical, yes, wamekuwa na uwezo mkubwa. Bahati mbaya unawakosa wote wawili kama watawakosa na maana na Mkude.
Ukiwakosa wote wawili maana yake ni pigo, sio? Umezungumzia hapo kwamba Gendarmerie walikuwa na flow, wanakuja tu, nafikiri ni miongoni mwa eneo ambalo lilileta changamoto pamoja na hilo hilo la kiungo cha ukabaji. Erasto sio mbaya, ila hana game time. Muda mwingi amekuwa yuko nje, amekuwa akiangalia, lakini kupata nafasi ya kucheza kwenye mechi ambazo kiungo wa ukabaji anataka kutumika sana. Yaani kiungo wa ukabaji inakuwa pengine ndo mchezaji ambaye anahitajika zaidi uwanjani na golikipa kutokana na kazi ambayo wanaifanya, kwa sababu ni michezo ambayo michezo ya ugenini kwenye CAF mara nyingi ni michezo ya kukaba sana. Na wewe jina lako kwanza ni kiungo wa ukabaji. Yaani ndio jambo lako la msingi kuhakikisha unakaba kabla ya kuangalia uwezekano wa kuchezesha timu. Kwa hiyo kumkosa Tadeo na Mkude ni pigo kwa namna moja au nyingine. Walifanikiwa kuequalize katika mchezo wa Niamey dhidi ya Gendarmerie, lakini huu ni mchezo mwingine tofauti. Unakutana na washambuliaji sana wanacheza 4-2-3-1. Unakutana na washambuliaji ambao wako overloaded takriban wachezaji wanne. Maana mshambuliaji wa mwisho, winga ya kushoto, winga ya kulia na namba 10. Maana watu wanne hawa wanamuoverload huyu kiungo mmoja kabla kuwapata defenders. Kwa hiyo ni changamoto, na unafikiria bado utamwona Erasto Nyoni atacheza. Yaani kama wanakosekana wote. Maana option ni hiyo, kufikiria Erasto Nyoni anaweza kucheza kwenye hilo eneo kwa haraka, maana ndio mchezaji ambaye anacheza kwenye hilo eneo. Labda na Mzamiru kama atakuwa yuko tayari fit kucheza, kama ripoti atakuwa amerudi kucheza, maanake unategemea kumuona akicheza katika hilo eneo kutokana na uwezo wake mkubwa kukaba, kwa maana ya partnership wanaweza kucheza pamoja. Lakini kama hakuna, no option, unabidi ucheze na hao hao, utacheza na Kanut, utacheza na Erasto, lakini kwa kukumbusha tu majukumu yao kwamba Kanut hauhitajiki kukaa sana na mipira hapa. Ilishatokea changamoto moja kwetu tukapoteza goli likafungwa. Kwa hiyo anatakiwa kuwa na discipline kubwa. Ni swala tu la kuandaa hawa wachezaji kisaikolojia kwamba hizi mechi za away ngumu, mkifungwa goli kusawazisha ni ngumu. Angalia namna ambavyo Simba alipata lile bao la kona wakaenda kusawazisha. Kwa hiyo ni swala tu la kuandaa kisaikolojia na kuambia kwa mnaweza kufanya kitu. Na hata wao wenyewe pia kutoka ule mchezo wa kwanza tayari kuna kitu ambacho wameshakipata kwamba tulifanya makosa katika ule mchezo, makosa yalikuwa mengi sana. Erasto anaweza kuona nilifanya labda makosa haya na haya, kama bench wameona hivyo. Maana inawezekana kwa sisi tumeona makosa, alafu bench ndo majukumu ambayo alimtuma ayafanye kwenye mazingira hayo, na bench alikuona kwenye assessment yao kama ni makosa. Kwa hiyo ni vema kama kuna kitu amekiona kwa Erasto, mwalimu anaweza kaboresha hiko kwamba wewe ndo nakutegemea. Unajua Mkude taarifa yake ya kukosekana katika mchezo ule ilikuja jioni sana. Sasa mchezo huu maana yake kuna uwezekano walishajua kwamba Mkude hatupo naye. Kwa hiyo hata Erasto mwenyewe kisaikolojia anajiandaa muda mrefu, hata benchi watajua namna gani ya kuanza kumtrain Erasto kuelekea katika huu mchezo ili mradi wapate matokeo. Kwa hiyo hakuna namna, hao ndio wachezaji wao, na nafikiri ndio faida ya kuwa na kikosi kipana, na ndio walifanikiwa hawa hawa kupata sare Niamey. Pengine katika mchezo huu pia wanawezekana kawa ni silaha mojawapo kupata matokeo pia na Berkane.
Tumalize Gharib. Unaamini Simba anaweza kupata matokeo kwenye mechi hii ugenini?
Ya, inawezekana. Inawezekana sana. Na ukizungumzia matokeo Oscar, unazungumzia matokeo matatu. Kuna kupoteza, kuna kushinda, kuna sare. Au ulikuwa unamaanisha nini?
Nachomaanisha anaweza akapata matokeo chanya, yani akashinda au akapata sare.
Ya, inawezekana. Kushinda inawezekana, kupoteza inawezekana, sare inawezekana.
Karata yako.
Anaweza kushinda, anaweza kupoteza, anaweza kupata sare.
Shukrani sana Gharib.
Asante sana.
Sawa, huyo ni Gharib Mzinga, mtangazaji mahiri kabisa ambaye amebobea na anafuatilia sana soka la Afrika, mchambuzi bora kabisa nchini Tanzania na ukanda mzima wa maziwa makuu. Ametupa taswira, ametupa picha nzima kuelekea mechi kati ya Simba dhidi ya RS Berkane, RS Berkane wakiwa ndio wenyeji, mechi ambayo itapigwa pale nchini Morocco. Mimi ni mwamuzi wa kati Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo. Endelea kukaa karibu na Mpenja TV.
Oh, in! Wow.